Tumerejea. Hii ni SNS, naitwa Frederick Bundala Skywalker. Mgeni wangu kwenye hii interview hapa ni Hussein Tuwa. Tumezungumza sana kuhusiana na alivyoanza uandishi wa vitabu, changamoto na jinsi ambavyo anaendelea kuhakikisha kwamba uandishi wa vitabu unazidi kuwa mkubwa zaidi, na amesema kwamba hawezi kuacha. So kitabu hiki kimezinduliwa siku chache zilizopita na nilikuwepo pale na uzinduzi ulikuwa mzuri sana. Kwanza niseme kwamba hunaga dogo wewe. Yaani
Asante.
mara chache sana kuona mtu anazindua kitabu, na kwa shughuli iliyokuwepo pale watu wamependeza, watu wakanywa, watu wakapata msosi, Peacock Hotel pale, amazing kabisa.
Yeah. Thank you.
Inaonyesha ni jinsi gani ambavyo uko serious.
Yeah.
Miss TZ, ulitoa kisa kidogo pale kwenye uzinduzi kuhusiana na kilicho kuinspire kuandika.
Ndio.
Umemuona Miss Tanzania mwaka 2003 ilikuwa?
Mwaka ilikuwa ni 2003, lakini ilikuwa sio mwaka ule.
Mwaka 2003. Okay.
Alishawahi kuwa Miss huko nyuma.
Okay.
Sasa sikukumbuka ni mwaka ule ula nyuma yake ama nyuma kabla ya ule.
Na wewe siku zote jina lake wewe unalihifadhi.
Unalihifadhi kwa sababu yes.
Okay. Yeah, naelewa. Hebu tupe hicho kisa kilikuwaje tena?
No, kisa kilikuwa kama simple tu kwamba nilikuwa natembea posta pale, natoka Excelcom House na kwenda posta ya zamani.
Wakati huo unafanya kazi wapi?
Nafanya kazi TTCL, kampuni ya simu. Nimefanya kazi pale.
Okay.
Sasa ukitoka pale unakuja ku posta ya zamani, napita mtaa Mkwepu ule. Mtaa Mkwepu unaitwa. Ndio nikapishana sasa na huyo dada. Anakimbia yuko kwanza hakuwa amevaa viatu. Anakimbia, nakumbuka hata gauni alilovaa lilikuwa jekundu, lina mpasuo hivi. Anakimbia na sura yake sasa ilivyohamanika, yani kwa sababu yeye anakuja hivi na mimi naenda hivi. Kwa hiyo niliona ile sura. Nikasema, huyu Miss Tanzania huyu. Aisha yuko Miss Tanzania. Kwa hiyo anakimbia, yani yeye haoni afu hajali, yani unaona amehamanika, anakimbia. Miguu yuko pekupeku, alafu kabisa yule amepata tatizo. Lazima atakuwa alipata tatizo kubwa. Kiasi kwamba mimi nikampisha hivi, kanipita na bado nikabaki nimesimama na mtizama.
Na hala ajali kutokana na uzito wa ile jambo lililotokea.
Hajali. Yes, kwa sababu ile jambo. Kwa hiyo pale ikanifikirisha sana. Nikasema kumbe inawezekana mtu ukafika sehemu ukaona nimeshafika juu, nimeshamaliza katika mafanikio. Alafu likatokea jambo ukasahau mafanikio yako yote, ukasahau nafasi yako uliokuwa nayo kwenye jamii, ukarudi kuwa binadamu kama wengine chini. Kwa sababu kumuona mrembo ambayo si tumezoea kumuona kwenye kioo tu televisheni akitoka anapita na yale na makeup zake zile, leo unamwona barabarani anakimbia peku peku, hana staha ya sura.
Ana makeup zake kapendeza nini? Peku.
Maana unajua kuna staha ya sura eh? Wale hata wanafundishwa, hata ukipiga chafya sijui unafanya mdomo hivi unasema excuse me, hakuna yani
Yeah. Excuse me, yeah.
yeah. Kwamba huyu ni dada yuko kwenye tatizo, na kwa muda huu ambao yuko kwenye tatizo hajali nani anamuona, hajali yuko wapi, yeye anakimbilia kule ambapo anajua atapata suluhisho la tatizo lake.
Okay.
Kwa hiyo kile kisa kilinifikisha sana, nikasema kumbe inawezekana mtu yoyote ukafikia sehemu kwenye maisha yako ukaona umeshafika juu, baadaye likatokea jambo likakusaulisha yote, ukarudi chini ukakimbia kama yule binti nilivyomuona pale.
Okay.
Na ndio ilikuwa inspiration ya kuandika kisa cha Miss Tanzania. Kwa hiyo nilivyokiandika hichi kisa nikajaribu sasa kuvuta story, kuvuta kisa cha mtu ambaye sasa mimi kwenye hii story nimefanya kama ni mtu ambaye kwanza alikuwa si lolote, hoyahe, hatambuliki wala hatarajiwi afike katika kiwango chochote cha ubora katika mhusika mkuu.
Mhusika mkuu nani?
Ni mwanadada anaitwa Kendi Gamasala.
Anaitwa nani? Kendi.
Sasa Kendi Gamasala kwenye hichi kisa ni kwamba kwanza ni yatima ambaye baba yake na mama yake yeye mwenyewe hakuwajua. Na ni kisa ambacho na pia unajua kwenye visa vyangu napenda zaidi kuacha na somo kubwa pana kwa jamii, sio tu unaandika. Kwa mimi hapa nilikuwa nimejaribu sana kuonyesha madhara ya migogoro ya wafugaji na wakulima kwenye mikoa yetu kule ya Mara wapi. Kuna jamii ya wafugaji huwa na tabia kwenda kupeleka ng'ombe kwenye mashamba ya wakulima. Sasa mashamba wakulima nao wanakasirika. Kwa nini? Wao inaita mgogoro katika zile jamii zile mbili, vita. Na ndo kisa cha hichi kisa, ndo kisa cha ubinti kupata uyatima.
Oh.
Vita vile vya zile jamii mbili sasa, kwamba wafugaji wameenda kuvamia mashamba, alafu baada ya muda wakaonekana ng'ombe wafugaji wote wamefanya nini?
Mkauana huko.
Wamekufa. Kwa hiyo wakasema ni wale wale wakulima wamewawekea sumu ng'ombe wetu kwenye mimea yao.
Mm.
Kitu ambacho hakiingia akilini. Kumbe ni ng'ombe alipata ugonjwa tu akafa. Lakini sasa unaona, kwa sababu kuna ile uhasama, na sisi tunataka kuwachomea nyumba zao. Kwa hiyo ndio kisa cha uyatima wa huyo binti. Kwa hiyo akaja kulelewa kwenye nyumba za masista za yatima.
Ah.
Sasa kwa sababu ilikuwa ya sister, wakawa wanamuendeleza kielimu pale pale kwenye ile nyumba form 1 2, unajua eh? Ndio kisa kinaanzia huko. Na sasa huyu anakuja kufika mpaka sehemu anafika kugombea urembo wa Tanzania na anaupata.
Mm. Okay.
Anakuwa Miss. Sawa? Umeona? Kwa hiyo mimi nimebase kwenye kisa cha yule Miss nilomuona, lakini nimekuwekea taharuki hapa chini maisha yake, lakini lengo ni kumfikisha huyu pale.
Yeah.
Alafu sasa nimdondoshe sasa. Kama jinsi huyu nilomuona mimi barabarani anakimbia bila.
Ah.
Umeona? Kwa hiyo ni kisa ambacho kinavutia sana, na kwa waliokisoma hichi kisa kwenye magazeti, inawezekana hiyo sehemu ya msituni haipo kwenye kitabu, itakuwepo ya mambo yale ya zile familia mbili, kwa sababu wanamuona tu binti yupo Manzese pale analazimishwa kwenda kufanya uchangudoa, ndio inapoanza kule kwenye mitandao na kwenye nini, lakini kumbe kuna background ambapo kwenye kitabu unaikuta.
Oh. Mm. Ah, yenyewe haukuishare ile.
Na mara nyingi ninavyotoa story kwenye magazeti huwa nabakisha, kwa sababu sipendi kumdhulumu msomaji kwamba story nimesoma kwenye gazeti afu nampa kwenye kitabu. Of course kitabu ni unahifadhi, lakini still analipa pesa.
Vile vile.
Ukumbuke kashalipa pesa kwenye gazeti zile 500 500, sio kanunua story hiyo hiyo kuifuata.
Mm.
Leo unamuuzia tena shilingi 15,000, story ile ile.
Vile vile.
Naona kama ni udhulumu. Kwa hiyo huwa anabakisha vitu fulani ambavyo akipata kitabu anapata liwazo kwamba da, hii kwenye kule sikuiona, kumbe ndio kwa hivi.
Ah.
Inaleta kidogo value for money kwa yule msomaji.
Value for money wanasema. Yeah. Yeah.
Na ndio hata ukiangalia Bondia ilikuwa hivyo hivyo, ilishatoka kwenye gazeti, lakini ilivyokuja kwenye kitabu kuna kitu hata Mkimbizi zote zinakuwa hivyo.
Mm.
Kwa hiyo na hii ni hivyo hivyo. Kwa hiyo inafuata kisa chake huyu, lakini watu waliommuamini kumtoa kule alipotaka kuingizwa kwenye uchangudoa na kumuingiza kwenye urembo, kwa sababu alikuwa kaumbika, ana urembo, lakini unajua kuna urembo, kuna urembo wengi ambao wanahitaji polish.
Mm.
Sawa eh? Walivyompolish urembo wake ukajitokeza, ndo mpaka anafika kuchukua taji la urembo wa taifa, si mchezo. Alikuwa ni mrembo wa kukubalika na walimgroom. Ukumbuke kule kwenye nyumba ya yatima alisoma, alikuwa anapitia mikondo ya shule. Waliomuokota kwanza, waliomchukua ni alikuwa ni binti mama ambaye kazi yake ni kukuza vipaji vya urembo. Naye alisalitiwa na binti ambaye alishamkuza, lengo akachukua Miss Tanzania. Yule binti akaja akachukua na tajiri mwingine. Akasema mimi bwana, sasa hivi nitakuwa nafanya kazi na huyu ndio atakuwa mdhamini wangu, wewe tena sikutaki.
Ah.
Sasa huyu ikabidi lazima atafute mrembo mwingine haraka sana kabla shindano halija, ndio anakuja kukutana na huyu binti. Umeona eh? Lakini yeye pia ana kaka yake ambaye ana uwezo, kwanza ana well educated, ana cheti cha ualimu, lakini pia ni lawyer. Unajua ile watu wanasomea ualimu baadaye wanabadilisha form, wanabadilisha nani profession, waenda kusomea sheria ni mpaka nakuja kwa lawyer.
Mm-mm.
Kwa hiyo hawa ni watu ambao walimuokota huyu binti. Kwa hiyo kuna huyu anamgroom kwenye urembo na kuna huyu anamgroom katika vitu viwili sasa. Namna kujieleza kwa kisomi, kwa sababu yeye alikuwa ni mwalimu. Sawa. Na yeye mwenyewe pia ana elimu yake aliyoipata kule hapo anasoma kwa. Kwa hiyo akafika akafanya nani. Sasa alipofika pale juu ndo kuna sentence huku kama ukisoma hii bashraf ya huko nyuma, anasema Kendiga Masala, mrembo yatima asiye na mbele wala nyuma, anapovaa taji la urembo nchini dunia inambadilikia visivyo. Hii sentence tu peke yake.
Ah.
Umeona? Wewe ni mrembo, ni yatima, lakini unavyopewa taji dunia inakubadilikia visivyo. Lugha hiyo. Mara nyingi unasema imembadilikia vilivyo bwana, imebadilikia kweli kweli, lakini imembadilikia kinyume na alivyotegemea yeye. Sasa ndo anakuja kugundua kwamba umaarufu unapoingia mlangoni, faraha inatokea dirishani. Simeshakuwa maarufu sasa. Sasa ndo machafu yako yatatafutwa.
Ehe. Ah.
Umeona maskendo yako hata ya primary huko yatatafutwa.
Kwa msoto fulani hivi aliuchezea sana kuanzia hapo.
Yes, kuanzia hapo nakuwa ndiye kaeka.
Changamoto tu.
Ndo kama yule binti ulimuona anakimbia bila, maana ilifika sehemu kweli naye ilibidi akimbie hivyo hivyo.
Oh yeah. Ukachukua kisa cha kweli sasa.
Anakimbizwa sasa. Sasa ndo anatafutwa sasa, anakimbizwa.
Mm.
Kwanza kuna watu wanaomtafuta kwa lengo la kumuua wakiamini kwamba wanamlipizia kisasi kwa mambo ambayo aliyafanya huko nyuma.
Ah.
Lakini pili, kuna vyombo vya dola navyo vinamtafuta wakiamini kwamba ni mhalifu ambaye inabidi afikishwe kwenye sheria kabla hajafikia katika sehemu ya kuitia aibu zaidi dunia, kwa sababu ilikuwa inasemekana ana nafasi kubwa ya kufanya ya kuchukua taji hapa la dunia.
Mm.
Sasa je, Huyo Mtanzania aliochukua taji la urembo wa dunia, kumbe uko kwa na hiyo, umeona? Kwa lazima tumdhibiti huyu binti asifike. Kwa unaona kuna, lakini hawa wanasema no, huyu binti mbona she's clean. Sisi tutapambana naye huko kuhakikisha anafika. Unaona, that's conflict.
Yeah.
Hiki ni kisa kinafikirisha sana.
Mhm.
Kwa hiyo Fadhili alipokuwa kwenye uzinduzi pale alikuwa anasema kuna yule jamaa alikuwa anasoma nani wasifu yule, akawa anazipa sifa zile taharuki mbalimbali.
Sasa hivi anakita taharuki nini? Fikirishi.
Fikirishi. Which is imetokana na ile kwanza mimi mwenyewe nilivyofikiria, unajua ni kitu ambacho nakijua kwamba kwani kupanda ngazi na kuanguka si kawaida, lakini uweze kufikiria kwamba Miss Tanzania, unaona, au leo Bundala unaweza ukachaguliwa kwa mkuu wa wilaya mzee.
Lazima kufikirishe. Yeah. Ajabu hiyo ikitokea.
Umeona, ukishakuwa mkuu wa wilaya sasa, Bundala kashafika sasa, ndio watu wanakutafuta, wanafukua sasa, mzee umepigwa picha huko pale uwanja wa afisi.
Watu wanaanza kutafuta makaburi, kufukua makaburi. Muone huyu jamaa.
Muone huyu ndio mkuu wa wilaya wenu. Yaani lengo ndiko kwa lebi.
Sisi tunaona hata wasanii waliofanikiwa wanavyopigwa vita.
Wanapopigwa vita, yes. Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Kweli kabisa.
Hiyo ni kitu halisi kipo.
Okay. Nilikuwa nafanya unboxing hapa, live unboxing, kwa sababu part 1 na part 2.
Yes. Watu, yes. Watu waone how inakuwa.
Watu waone, afu vyote kama vina size moja. So cha kwanza ni kipi unajuaje?
Sasa hapa unaangalia, unaona kuna hizi colors. Unaona huyu mrembo hapa, mrembo anaonekana hapa mweupe, lakini background nyeusi.
Ehe, afu hapo oh.
Hapa mrembo mweusi, background nyeupe. Sasa hii ndio inatofautisha kitabu cha kwanza na cha pili.
Cha kwanza ni kinakuwaje?
Sasa hiki chenye hii ambayo unaona mrembo ni mweupe, ina background nyeusi, hiki ndio cha kwanza.
Ah.
Lakini cha pili, hiki mrembo mweusi, hata ndani ukifungua, unaona kitabu cha pili. Sawa, kwa hiyo ukifungua, yes, kimeandikwa kabisa.
Oh yeah. Unaona kabisa.
Ukifungua hapa unaona kitabu cha pili, hapa utamisiza tu imeandikwa, hapa mizizi kitabu cha pili.
Okay.
Yeah.
Naona pingu hapa. Maana yake alipitia hii msoto huu.
Yes. Alipitia pingo, alipitia msoto.
Ah.
Yes. Alipitia msoto. Na ndio nilikuwa nakwambia challenge za hichi kitabu.
Ehe, katika uchapishaji.
Umeona katika, unaona hii cover.
Yeah.
Hii binding hii. Sorry. Hii binding bwana. Hii binding ni mara ya kwanza nadhani kwa Tanzania tunaona kitu namna hii.
Kufanya kitu kama hiki. Yeah.
Yaani kitu kinakuwa kina double cover.
Yes.
Sasa na hii cover ya mwanzo inakuwa iko sio complete.
Sijaiona hii.
Unaona kwamba ni ngumu, yes.
Alafu ni ngumu zaidi. Hii inakuja kwa kama hii, kama ya magazine.
Umeona inakuja inakuwa laini kidogo. Yes.
Aha.
Yes. Nashukuru Esther Mgodo alizungumza vizuri sana kwenye uzinduzi alivyokuwa anafafanua cover kwamba designer amefanya kazi nzuri sana ku black and white.
Okay. Yeah.
What you see is what you get. Kwamba this is it. Lakini vile vile inakwambia huyu ni mrembo, sawa? Lakini nyuma ya mrembo kuna mhalifu.
Ah, okay.
You see?
Yeah.
Kwa sababu huyu ni mrembo, tunaona huu mguu wa kirembo kasimama kimisi hapa. Lakini mkono una pingu.
Mhalifu.
Unaona? Kwa hiyo everybody ana dark side nyuma yake.
Yes.
Hiyo ndo idea ambayo tunataka kuionyesha kwenye jalada tu. Sasa hii nayo inahitaji utaalamu wa watu kuweza kuelewa. Na tunataka sasa fasi yetu tuifikishe huko. Tuwe tuna majalada yanayofikirisha, lakini pia na jamii ambayo inaweza kuyasoma, kuyaona majalada na kuelewa, kutafsiri kwamba sawa, kila kizuri kina uchafu wake nyuma.
Kutafsiri.
Sasa it doesn't matter, haijalishi, maana hii kizunguzungu nacho hiki. Haijalishi kwamba hayo machafu ni ya kweli au ya kusingiziwa. Watatafuta tu uchafu atakubandika, au watatafuta tu tafsiri ya kile ambacho amekifanya ikawa ni ya uchafu. Sawa. Kwa hiyo iko hivi. Kwa hiyo kuna hili jalada gumu ambalo liko robo, linachukua tu robo tatu ya kitabu. Sasa lenyewe la chini ambalo lina unene wake unapungua kidogo ndio linakupa picha. Sasa hizi cover hii peke yake ingeweza kuwa ni cover la kutosha tu la kitabu. Lakini sasa ujumbe ili ufike, tumeamua kuja na njia hii ya ubunifu wa namna hii. Ni kitu ambacho kinafanyika kwa mara ya kwanza, na mimi nimejaribu kufanya kuonyesha, ndio kama ninavyosema, ku romanticize reading. Msomaji anapata hichi kitabu ukikishika tu package, yes, amazing, sio?
Packaging fulani amazing, kama zile ni VHS, movies za zamani.
Yes. Yes, au kama zile, au zile series Game of Thrones, unanunua zile CDs originals zinakuwa zina cover yake.
Series, yeah. Yes. Zile CD original zinakuwa zimekuwa packaging kama hii.
Yes, na kuna haikuwa rahisi.
Imekuwa rahisi kufanya hivi.
Haikuwa rahisi kwanza, na bado haijawa rahisi kwa sababu hii package unaiona, unaona nzuri, lakini this is not, sio nilichokitaka.
Ah, ulikuwa unataka zaidi hapa.
Yes, lakini sasa Tanzania, tuko Tanzania, ndio maana nasema watu wengine watalalamika kwa nini wanachapa kazi zao nje ya nchi. Umeona watengenezaji wa ndani bado wana kazi kubwa sana ya kujifunza kuelewa game yao wenyewe.
Hawajui vizuri game yao.
Yes, wanataka kuishi game business as usual.
Kwamba sisi vitabu watengenezaji na maboksi. Ni kitabu na kutia cover na kubaindia perfect binding. Unaona karatasi hizi hapa bana, hii 8 GSM hii unakwenda. Lakini sasa no, lakini no.
Yeah.
Tunabadilisha game sasa, tunaipeleka riwaya kwenye another level. Hatuwezi kuendelea kwenda vile vile ulivyozoea. Fanya hivi ninavyokuambia. Hii vitabu tumebind mara mbili.
Mwanzoni ilikuwa hovyo.
Mwanzoni nilivyokuja kwanza, of course, kwa sababu mimi nimemwambia hivi, yeye kaona kama mimi ndo nimekosea. Kwa hiyo ile cover kaleta lote mpaka huko. Alafu tena baadaye unakuta nyingine tena mpaka huko. Naambia sasa what they use?
Wewe unataka hivi kate hivi?
Nitaka ikate hapa.
Yeah.
Mwingine mara pili akaja akaenda kaja kalikata hapa. Nikamwambia no, sitaki huyu aonekane. Nataka unaona ni hii shingo, yani hivi inapoishia shingo ndio hii pite. Yani hivyo.
Hey.
Kwa hiyo lazima uwe attention to details. Very specific.
Yeah.
Hivi ndivyo ninavyotaka iwe. Sawa.
Na hapo hiyo mistake inatokea, amechapisha vitabu kadhaa.
Vitabu vimeshachapishwa kwenye kubind sasa hapo. Na anafumua.
Kwa hiyo inabidi arudie, anafumua.
Kwa sababu tumekaa nasema namuonyesha this is how inatakiwa. Sasa tumeelewana bana, tumeelewana. Sawa sawa.
Yeah.
Naambia no no no, go back, funua. Fumua.
Hutaki kulipua.
Yes, hata hii nimeshindwa kwa sababu nitakapotoa nani additional copies utaona ile box kwa totally different.
Utabadilisha.
Nitabadilisha kwa sababu sikuwa na muda zaidi, lakini pia alikuwa narudia hii.
Okay.
Kwa hiyo unaona unapokuwa una kitu chako, unataka kuifanya kwa standards ambazo unataka kuipeleka fani yako ionekane kwenye standards zile. Usiruhusu errors kwenye kazi yako.
Kweli kabisa.
Bora uchelewe.
Usikubali tu.
Usikubali kirahisi. Bora uchelewe. Lakini sasa pia unaelewa, unabidi uelewe na watu ambao unafanya nao kazi kwamba hivi vitu vipya na sio ugomvi.
Na sio ugomvi. Kila mmoja aridhike. Na of course kwa mfano mimi sasa hivi nikwambie, ninatamani huyu printer huyu aliyefanya kazi nifanye naye kazi pia.
Aridhike. See?
Ni kwa sababu wewe hukutaka kuridhika kupata kitu ambacho ni cha standard ya chini, ambacho kisinge ni inspire mimi na mtu mwingine.
Substandard, yes. Exactly.
Lakini kwa sababu wewe umetaka ifike hapa, hata kama sio katika kiwango ulichokitaka, lakini so far so good.
So far so good.
Natamani huyu jamaa nani, hebu nipe namba yake na mimi you see?
Nitakupatia namba yake ufanye. Yes, of course, yes.
Yeah.
Sasa huyu atakuwa tayari kashajua. Mwingine sasa atakapokuja, bwana, nataka cover kama ile kitabu cha Tuwa, huyu atakuwa mtaalamu. Na sasa yeye atafanya bora zaidi ya hapa.
Kweli.
Kwa hiyo sasa nafasi yetu haiendi juu hapo.
Inaenda juu mbali sana.
Inakwenda mbali sana.
Yeah.
Na hivyo tunavyotaka.
Sure.
Na ndio hiyo kule tunapokuja sasa romanticizing reading. Unajua mimi napenda sana kutoa mfano wa mahusiano. Na ndio watu wengi wanakuwa rahisi. Mkeo au kwa kina dada mmeo. Si mnapendana ndio maana mmeoana. Haina mjadala, tuko ndani, hivyo tumeoana pamoja. Na mambo yote ya msingi unafanya, lakini kuna kitu sasa kinakuja kinaongeza sasa yale mapenzi yanakuwa huba ya pekee yenu wewe na yeye tu mkeo. Mimi mke wangu anapokuwa amelala asubuhi tu labda Sunday hivi, amelala, mimi nimeamka alfajiri, nimeenda nimemkaangia mayai. Anaamka, wife nakuletea mayai kitandani mzee na kahawa. Unasemaje hapo?
Hapo unamroga zaidi.
Sasa nielewa. Of course. Na wasemaji wetu tunafanya hivi vitu hivyo.
Kweli kabisa.
Kwamba kwani ningetoa tu cover la kawaida wasingenunua akasoma.
Wangenunua.
Stories ndio hii.
Yeah.
Lakini sasa kuna kitu anaona tu akatuongezea ladha hapa. Da, mimi jamaa siwezi kumwacha.
Na unakithamini zaidi.
Unakithamini zaidi.
Hutaki ukiharibu quality hii.
Yes. Exactly. Na vile vile wewe mwenyewe mnunuaji sasa hichi kitabu. Sio kama vile vitabu vya bwana chukua bwana kurudisha sawa, ukipotea nacho sawa tena. No, ukiona tu mmoja hapa hichi nimekinunua bwana, hapana bwana. Wewe kanunue cha kwako. Au vinginevyo bwana unakipenda.
Unakipenda.
Kwa sababu nini? Fikiria mtu muda alotumia mwandishi kutunga, lakini kukutengenezea kitu kama hiki ili tu upate kuona jinsi gani yeye mwandishi amekuthamini wewe msomaji kwa kukupa kitu ambacho, kwa sababu naona msomaji wangu anastahili kushika kitabu kizuri namna hii. Anastahili sana.
Kweli kabisa.
Na anastahili bora zaidi hapa. Kwa hiyo mimi niko radhi kukaa chini na printer, publisher na binder kumuelewesha for as long as it takes mpaka aelewe ili msomaji wangu apate value. Kwa hiyo nimekuwa nikiona kwenye watu wengi wameniuliza, naomba labda nitumie hii nafasi ya wameniuliza kwamba Tuwa kwa nini unatuuza hichi kitabu shilingi 25,000?
Yeah, sure.
Kwenye uzinduzi tulieleza vizuri sana pale kwamba hii ni package. Sawa, hii package unakuja na kifungashio chake. Normally vitabu vyangu vyote vya nyuma inakuwa na ukubwa kama huu, 15,000. Sasa leo nakuletea viwili hivi. Ukubwa ule ule vinakamilisha kisa kimoja. Ina maana 30,000. Sasa mimi nakupa kwa 25 na nakupa na kifungashio chake.
Na bei imeandikwa kabisa hapo, usije ukauziwa zaidi ya hii.
Na bei iko wazi hapa. Usio kasema kama ni yes.
Kwa hiyo unaona, yes, mimi ninachotaka ni kurudisha value for money kwa sababu this is a lot of investment.
Kama supermarket. Kweli.
Kufanya hivi ni investment kubwa sana. Hii ilikuwa ni ziada ya investment. Kwa hiyo tunashirikiana mimi na wasomaji wote kupeana hii kazi. Kwa hiyo I need to cover ile cost investment. Na mimi nipate chochote kidogo. Lakini still wewe pia msomaji, hii value sio masiara.
Yeah, kweli.
Sasa tuje kwenye kisa chenyewe. Hichi kisa kweli nimekiandika kwenye gazeti na Facebook na watu wengi naona wanasema, mimi japokuwa nimeisoma mpaka mwisho nitanunua tu. No, hujasoma, yani hajaona.
Bado kabisa.
Hajaona. Humu kuna vitu vya hatari.
Okay.
Hajaona. Kwa sababu mtu yote ukimwambia hebu nitajie wahusika kwenye Miss TZ ambaye alisoma, of course atakutajia kwanza Kendi Gamasala mwenyewe, atakutajia Bishkuku ambaye ndio yule mama alomfunda hadi kuja kwenye urembo, sawa.
Mwenyewe sasa the main character. Aha.
Atakutajia Coco Swandiba mkorofi, sawa, ambaye ndio alikuja, ndio yule lawyer ambaye kwanza yeye lawyer mwenyewe alinyang'anya hata cheti cha kufanya mwanasheria kwa sababu ya ukorofi wake. Kwa hiyo marufuku kuendesha sheria Tanzania, sawa, lakini ni mwanasheria mmoja makini sana, ndio watu wataka kukutajia. Akijitahidi sana atakutajia Ngamao ambaye ndio inspector polisi alikuwa anamtafuta udada amfanyie amweke kwenye chini kwenye mikono ya sheria.
Yeah.
Akijitahidi atakutajia nani? Labda GTZ ambaye ni jambazi ngele alikuwa anamtafuta au kamaliza. Lakini sasa kwenye kitabu kuna watu humu wengine ambao yeye kuwaona. Kuna mama humu anaitwa Mama Nyamnyam. Habari yake si nchi. Mama Nyamnyam yeye ni mama ntilie.
Okay.
Lakini yeye ndio alikuwa wale mahuligani wengi wanaotoka na magari ya ng'ombe mikoani wanafikia pale. Kwa hiyo mambo wale majambazi anakimbia na magari ya ng'ombe anafikia. Unaona eh?
Wanafikia kwake, anawafuga.
Sasa huyu huwezi kuona kule, unakuta humu.
Ah.
Na kuna mtu anaitwa, kuna dada anaitwa Nuru anapiga mateke hatari. Ndio alimdhibiti mama mpaka. Kwa hiyo kuna vitu vipya ambavyo kwenye kule hajakiona. Kwa hapa tunafanya promo hapa.
Sababu zaidi. Of course, ndio lengo la interview hii.
Yes. Alafu kuna kitu kingine ambacho nataka niwahakikishie wasomaji wangu. Unajua mhariri wangu alikuwa anafanya hii kazi alisema maneno fulani, anasema ameshahariri kazi zangu na kwenye nani alikuja, alishahariri kazi zangu kama kwenye nani alikuja, anaitwa Kalunga Matovolo.
Nani? Oh, okay.
Alifanywa interview pale kwenye red carpet. Alikuja. Of course huyo jamaa anaishi Sumbawanga, Singida, sikumbuki, ni nje ya Dar es Salaam, lakini alisafiri kwa ajili ya event.
I see.
No, that's passion. Anasema nimefanya uhariri kwenye Mtafiti, Wimbo wa Gaidi, Mtuhumiwa, kazi zangu mimi ambazo amezihariri. Hata hii Mkimbizi chapa ya pili ameihariri. Kwa hiyo akawa ameshajenga na yeye trend kwamba hatua yuko hivi. Anasema humu nimemshangaza. Yeye mhariri anasema huku nimemshangaza kwenye hii story jinsi nilivyoiandika.
Ah.
Unaona? Kwa hiyo ili uendelee kubaki kwenye game lazima uwe unpredictable kiasi hicho. Kila mtu awe anasema safari tu atakujaje? Sasa safari Bundala atakuja na mtu gani kwenye kipindi chake pale?
Sure.
Umeona eh? Amesema yeye mwenyewe mhariri wangu amekuwa surprised kwamba umenishangaza sana. Na kuna niliona aliandika kwenye page yake asemaje, nilidhani namfahamu Tuwa lakini kumbe I was very wrong.
Kumbe hamna. Okay.
Kwa hiyo unakuta sasa mpaka hata mhariri anasema sasa hivi ukiniambia kuna kazi unaletea nitakuwa sijui nitegemee nini. Na hiyo ni nzuri.
Yeah.
Ni nzuri kwa hiyo ina maana ataweka attention yake pale kwamba okay, akisema tu yuko hivi unakuleta kazi anasema of course najua tu itaanza mtu hajulikani baadaye anafanya hivi. No, hii imekuwa totally different. Na kuna sehemu kweli alikuwa anasema alifika sehemu akakasirika akasema tu anafanya kitu gani sasa, mbona hii kitu kiko wazi kabisa na si makosa ya tu kufanya kitu.
Okay.
Yeye aliona ni kosa kabisa.
Ah.
Lakini alipokuja huyu sema kumbe ile ilikuwa sio kosa. Ilikuwa imewekwa pale strategically. Kwa hiyo ni namna usimuliaji. Kuna namna usimuliaji ambayo una develop as you go. Na hupati hivi vitu kama wewe huwasomi na waandishi wengine wanavyoandika, unapata zile technique mbalimbali.
Yeah. Yeah, okay. Cha msingi ni kwamba hili ndo jambo la msingi sana. Kopi zipo kama hizi ambazo unaziona ziko kwenye package moja. Mimi nilichopenda kwanza tu ni kwamba uko kama Netflix. Netflix bana wakitoa series inakuwa package yote imeisha.
Yeah.
Sio ile leo, kesho ama kila baada ya wiki nini.
Leo kesho, yes, yeah. Exactly, yeah.
Kama ni ina season, kama ina episode season 1 ina episode 20, mzigo wote unaupata.
Basi unapata mzigo wote uko pale. Yes, yes.
So ni kama hivi hivi pia. Kwa hiyo kwa mtu ambaye kama mimi na wengine ambao hatukuisoma kabisa, maana yake ni kwamba tuna kila kitu mkononi.
Exactly. Kila kitu mikononi mwako.
Wewe tu muda wako.
Yes.
Na bei yake ni shilingi 25,000. Swali la muhimu kabisa, watu wanavipataje hivi vitabu? Hebu tueleze distribution ikoje?
Distribution iko hivi, Kama utagundua sijatangaza mpaka sasa hivi kama kitabu kinapatikana wapi, sijatangaza.
Ah, okay.
Na hiyo ni strategy. Unajua marketing strategy inakwenda vile. Kwanza tunataka watu wawe aware kwamba hichi kitu kipo. Na kwa nini ukipate?
Yeah.
Sasa wakiona hapa sasa najua baada ya hapa baada ya kutusikia hapa watataka kukipata. Sasa ndio tutawatangazia kinapatikana wapi, lakini kwa sababu wamebahatika kutusikiliza leo hapa wataweza kupata, nasema hot off the press, bado ya moto moto, kwamba hichi kitabu kwanza tutakipata kwenye maduka yetu ambayo yanajulikana, Kona ya Riwaya pale Kinondoni pale, hata sasa hivi akienda anakipata.
Kipo.
Kipo. Creative Idea Kariakoo pale mtaa Msimbazi, kijiwe kingine kile kipo kitabu. Kwa George Posta pale roundabout anavyo, Askari Monument pale Kipo, yes, kipo pale Samora pale, yes, kipo kitabu.
Pale. Samora Avenue pale. Yeah.
Come and Read Ununio kipo. Elite Bookshop hapa nini hapa Tangibovu
Nani?
kwa ape pale Elite hapa, yes, kama unataka kwenda nyumbani kwangu Goba, yes, pale mzigo pale unatoa kesho asubuhi.
Yes. Goigi. Yeah.
Sawa. Baada ya hapo sasa kesho hiyo nadhani Arusha atapokea mzigo, wanapokea mzigo leo jioni. Kwa hiyo ina maana kesho watu Arusha wanachukua hichi kitabu.
Oh.
Kesho kutwa tunakwenda Moshi, Dodoma, kesho kutwa Mtondogoo tutafika Mwanza. Kwa hiyo tunakwenda na kila tutakapokuwa tunatoa tutakuwa tunafanya zile bulletin zetu kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo watu wawe makini kufuatilia hivi kwenye mitandao, kwenye peji zangu mimi na zile peji za Uwaridi. Wanatusaidia sana kutangaza neno. Nadhani Zanzibar kitaondoka, sina uhakika sana, lakini kama si leo kimeondoka basi kesho kitaondoka kwenda Zanzibar. Kwa hiyo tuna hii strategy tumeshaiweka, lakini kwanza tunataka watu waelewe. Kwanza A, kitabu kimeshatoka. B, kinauza shilingi 25,000. C, kwa nini kinauza shilingi 25? And D, kwa nini wakinunue? Wasidhani kwamba kwa sababu amesoma ile bashrafu kidogo kwenye Facebook, kwenye gazeti la Q kwamba ndo amemaliza. Watajinyima vitu vya msingi sana. Hichi kitabu kina mambo mengi na nimetumia ubunifu tofauti kabisa.
Yeah.
Yeah.
SNS ina bahati kwamba karibu nusu ya wanaotusikiliza, wanaotufuatilia wako nje ya nchi. Na hawa bwana hawatakagi kupitwa na kitu. Watasema vipi sisi tunavyopataje?
Ewa. Bwana, hawa nawapa wiki zao mbili. Lakini sio kama nitawapelekea kule. Nitaweka tu kwenye mtandao, watanunua kule kwa hela ya nchi ambayo yupo.
Okay.
Na atapata kitabu bila shida. Tuna e-Lantern ebook ambao tunafanya na ndugu yetu Hemes wa pale Ape, Elite Bookshop.
Okay. Yeah.
Ile program ni program ambayo inaweza ikakufikisha kitabu kwanza kwa urahisi bila hitches. Unajua unapokuwa na system ambayo ina nguvu, upati labda kitabu hakifunguki, yani iko very strong, na tutakiweka pale. Na namna ya kununua kwa sababu tunajua kuna watu wako sehemu mbalimbali. Mwanzo ilikuwa changamoto, mtu ambaye yuko nje ya nchi atalipaje? Watanzania wanaweza kalipa kwa sijui M-Pesa, Tigo Pesa nini, lakini sisi imekuwa linked na Visa card na credit card, kwa hiyo anaweza kanunua kwa nchi yoyote easy kabisa.
Easy kabisa.
Kwa hiyo within 2 weeks kitakuwa kimekaa pale na tutaweka special announcement kwa hiyo ya e-book version.
Okay.
Kwa hiyo watapata.
Yeah.
Cha kufanya tu hivyo hivyo, kuendelea kutembelea page zangu, kuendelea kutembelea Waridi page zile, tutatoa matangazo.
Hebu tutajie hizo page ili watu wafuatilie.
Watizame Hussein Tuwa. Ukiingia kwenye Facebook Hussein Tuwa bingwa wa taharuki unanikuta pale. Ukienda Twitter unanikuta Hitua. Ukienda Instagram unanikuta Hitua. Lakini Uwaridi Official ni kila page nyingine hilo hilo. Ukienda Twitter Uwaridi Official, ukienda Instagram Uwaridi Official, ukija Facebook Uwaridi Official. Kote huko tutaweka matangazo. Kwa hiyo watu watapata hichi kitu, watapata hizo taarifa bila shida yoyote.
Okay. Fanya hivyo tafadhali, support riwaya fasihi simulizi, fasihi andishi hii ya Tanzania, au sio?
Yes, fasihi andishi.
Kuna mengi sana unajifunza. Alafu pia ni moja kati ya njia nyingine nzuri ya kujifunza Kiswahili kwa wale wenzetu wanaotaka kujifunza Kiswahili wa nje ya nchi.
Yep.
Ikifika huo muda tafadhali kitafute. Na kwa wewe ambaye uliopo Tanzania, ndio hivyo, vimeshatajwa vituo vingi sana. Hakuna namna yoyote ambayo unaweza ukakikosa hiki kitabu. Kuna wale ambao wanasema mimi nataka nitumiwe tu.
Yes.
Ipo hiyo system pia.
Ndio mwanzo nilikudokeza, nilikwambia kuna program maalum naiandaa ya hichi kitabu, ndio hiyo sasa.
Okay.
Lakini sasa hiyo sio tu nikuletea kutoka hapa kukupelekea Keko Magurumbasi au Mbagala, na kupelekea wilayani kwako Musoma ndani kule.
Inawezekana hiyo.
Yes.
Hiyo itakuwa balaa hiyo.
Ndio nakwambia nasubiri mkataba wangu ule ukirudi tu nianze kutoa taarifa.
Okay.
Kwa sababu tunataka kupeleka next level. Watu wengi wamekuwa na malalamiko kwamba mikoani vitabu havifiki, na sisi pia waandishi tumekuwa tukipata matatizo kwamba tunafanya bidii kupeleka, lakini kuna sehemu nyingine wale tunawapelekea sio waaminifu kiasi cha kutosha.
Mm. Yeah. Mhm.
We don't get the money back. Hatupati hela yetu.
Hiyo ni tatizo.
Unaona hichi kitabu 25,000 na kupelekea wewe ndo wakala wangu, labda kwa mfano mara vitabu 20.
Vitabu 20. Si ana hela nyingi ujue.
Nakwambia ukiuza wewe niletee, wewe chukua 20%, mimi niletee kwangu.
Mtu anachekechea.
Unazama nayo.
Mm.
Angalia muda investment niliyofanya kwenye hicho kitabu.
Mm.
Sasa tumesema hatutaki kurudi huko. Kwa hiyo tunakuja na utaratibu, lakini utaratibu utakuwa ni prepaid. Tunakuwekea mfumo mzuri, wewe lete hela yako. Iko salama.
Mm.
Ukishatuma hela yako, mzigo unakuja na kuambia sasa nenda kaupokeze. Na sio kama unatuma hela wakati mzigo uko Tanzania, uko Dar es Salaam, mzigo tunaufikisha pale.
Mm.
Sawa. Unachotakiwa kufanya, yani wao wasomaji kila mtu atajiorodhesha. Bwana mimi niko wilaya fulani, mkoa fulani. Wilaya fulani, mkoa fulani. Wilaya tushajua. Kwa hiyo sisi tunajua wilaya fulani kuna watu watano ambao wanataka hichi kitabu, basi tunapeleka kopi 5 pale kwenye center yetu.
Mm.
Wewe unatuma hela yako. Ikishafika hela unakwambia sasa bwana, unapata message yako direct kwenye simu yako. Nenda sehemu fulani, kachukue kitabu chako, onyesha namba fulani. Kwa hiyo bwana mimi nimepewa namba hii hapa, kitabu chako hiki hapa.
Mm.
Tumemaliza. Sasa hiyo ni njia nyingine ambayo tunakuja nayo kujaribu kuondoa hizi sintofahamu. Kwanza kuhakikisha kipato kwa mwandishi, lakini vile vile kuondoa ile kwamba kitabu bwana basi halijafika, kitabu changu kimepotea. Unapeleka mzigo mwingine, ukipeleka mzigo mwingine unamlipa tena mwenye basi.
Mm.
Umeona? Na kule sema nimelipa hela, kitabu kimekuja hapa, labda hajaja ofisini kuchukua, kimerudi nacho, kimerudi Dar es Salaam. Hizo zote ni changamoto tunakutana nazo wakati tunafanya utaratibu wa kutuma kitabu kwa mabasi. Sasa tunataka kidogo tubadilike. Kikubwa ni kwamba sisi tumeshajiaminisha kwamba, mimi nimeshajiaminisha kwamba ni mwandishi makini na ni mwandishi mwenye kusimamia kwenye kile anachokiahidi.
Mm.
Ninapokuambia bwana we kitabu chako kitafika mpaka hapo wilayani kwako, tuma hela hapa, manake utume hela kitabu kinafika. Haina mjadala. Kuna vitu vingi sana vinakuwa at stake kwa mimi kufanya kitu kama, yani utume hela fanya kitabu kisije.
Mm. Kweli.
Kuna vitu vingi sana kwangu mimi vinakuwa vina at stake kwa kuto kutimiza hivyo kuliko wewe kutuma hela yako afu ukapelekwa kitabu. Kwa hiyo nitakapotoa huo utaratibu, Watanzania wawe mstari wa mbele kuupokea, kwa sababu utatoa sasa njia nyingine ya kurahisisha upatikanaji wa vitabu nje ya Dar es Salaam, sio kwa vya kwangu tu, kwa watu wengine wote ambao wanapenda kuuza vitabu kwa mfumo huo.
Okay.
Kwa hiyo hii nao linakuja, na nadhani katika vitabu vitakavyoanza kuuzwa kwa mfumo huo kitakuwa ni Miss Tanzania.
Hiki hapa.
Iko hapo.
Okay. Bila shaka umemsikia big man hapa Hussein Tuwa. Nimeenjoy sana I say.
Nimefurahi tumezungumza.
Asante kwa muda wako na endelea kutuhamasisha sisi wadogo zako kwenye fani, au sio?
Asante sana. Sawa, hamna shida. Sawa, hamna shida. Yes.
So fanya hivyo. Kama una lolote la kumalizia Hussein, karibu.
Hamna. Yes, na asante. Nataka nimalizie tu kusema sasa nadhani nitaongea na waandishi ambao watakuwa wananisikiliza kwamba uandishi ni tabia.
Okay.
Na kuna tabia za waandishi makini ambazo lazima tuwe nazo. Huwa najaribu kuambia sana wenzangu ambao wanapataga fursa ya kuongea nao. Leo labda nitapata wengi kwa mpigo.
Okay.
Kuna tabia za waandishi makini. Labda nikuulize wewe, ukiambiwa mwandishi makini unadhani tabia ya kwanza itakuwa ni nini, Bundala?
Tabia ya kwanza. Tabia ya kwanza mwandishi makini. I think anatakiwa awe creative.
Safi kabisa.
Yeah, mbunifu.
Yes, sasa awe mbunifu, sawa. Hiyo sasa ni tunasema nini? Tunasema ni sifa ambayo sometimes unaweza wewe umeumbwa tu sio mbunifu.
Mhm. Oh yeah.
Lakini huwezi kuamini tabia ya kwanza katika zile tabia, kuna tabia 7 za waandishi makini. Kwanza lazima ujue. Yes, ziko 7.
Okay. Na mimi nitajifunza hapa.
Ya kwanza ambayo mtu ungetegemea ungesema wewe anaandika, lakini sio ya kwanza, ni kusoma.
Ah, awe msomaji mzuri.
Awe msomaji mzuri. Na ukija kufanya research utakuja kugundua waandishi wengi walianza kuwa wasomaji kama mimi.
Mhm.
Toka mdogo nasoma. That's one.
Okay.
First
Usome.
ni kusoma. Na unasoma, kuna kusoma kwa namna mbili sasa.
Mm.
Unasoma kwa leisure, kwamba uwe na uzoefu wa maandishi ya kuyaona maandishi kwenye macho yako.
Okay.
Umeelewa eh? Na wewe una uzoefu wa kuingiza vitu vya kwenye maandishi vikaeleweka kwenye ubongo wako.
Okay. Eh.
Ukishakuwa vile utaweza naye kuyatoa. Tabia ya pili sasa inatakiwa mwandishi awekeze kwenye kufanya utafiti.
Mhm.
Lakini utafiti kwa aina hizi mbili sasa. Kuna utafiti, kuna kusoma by leisure, Lakini kuna kusoma kwa kutafiti kwamba mimi nataka niandike kitabu cha kichawi. Nani anaandika vitabu vingine vya kichawi? Utasema Maundu. Naomba sasa wiki hii nitakuwa nasoma vitabu vya Maundu kwa lengo kwamba nione wanaoandika style za kichawi wanafanyaje. Sawa? Kwamba mimi nataka niandike kitabu kinahusiana na football. Nani ameandika kitabu cha football? Usema David Yallop aliandika How They Stole the Game, sio? Nachukua David Yallop. Kwa hiyo unamsoma sasa pale, unasoma kwa kutafiti. Unaona sasa tofauti. Hizo inakuwa ni tabia. Kwa hiyo sio ukitaka kuandika unakurupuka tu mimi naandika. Je, wenzangu walioandikia katika area hii walitumia njia gani? Umeona eh? Kwa hiyo kuna ziko tukiwa na muda naweza nikakufunulia, lakini natoa tu idea kwamba uandishi sio wa kuchukulia poa.
Oh, yeah, yeah, sure.
Uandishi unabidi uwekeze vitu vingi, ujenge tabia hiyo. Hiyo kama kusoma, kufanya utafiti, lakini kingine ni kuhudhuria matukio mbalimbali ambayo hujayazoea. Kwa mfano mimi sinywi pombe, lakini naenda bar. Nakaa tu pale.
Kwa sababu ukipata character mlevi utamuelezea vipi?
Nitamueleza vipi?
Kweli utatudanganya.
Umeona? Yes. Utadanganya. Sasa ile kwamba mwandishi anakaa tu ndani kazi yake kuandika, utakuwa vitu vya kufikirika, utopia ile inakuwa.
Kweli kabisa.
Hizo ni tabia sasa, na unafanya kusudi. Yaani unajijenga kwamba mimi sinywagi kahawa, naenda kwenye kijiwe cha kahawa nakaa pale. Naenda nishike mimi, unachukua kwenye kikombe kile. Utakachokipata pale ndo zile tabia halisi za kwenye ukienda kuandika.
Kahawa pale.
Sasa ni tofauti na research sasa. Yaani hapo unaishi tabia mbalimbali za watu. Mwandishi lazima utoke. Yaani uwe na namna yako ya kufikiria. Wengine anasema nikitaka kufikiria nikae bafuni nioge sana. Kwa hiyo anaoga, kwa hiyo anafikiria. Wengine nitatrot, nitaenda kufanya jogging. Yaani ujijue tabia zako. Yaani mimi ili nifikirie vizuri nifanye nini? Uidevelop hiyo tabia.
Okay.
Kwa hiyo unaona ni character, ni behaviors. Kwa hiyo ni somo zima hili. Na sisi huwa tunapeana hizi kwenye zile semina zetu za uhariri.
Shule hiyo.
Lakini siku moja naomba tuwekee muda tuje hapa tuzungumze hiyo.
Pige brush hiyo uandishi, itakuwa safi sana.
Tupige. Yaani unajua yes, ukijijengeza tabia na ukizifuata kama wewe ni mwandishi, I'm sure utabadilika. Utajiona unabadilika. Kwa hiyo hivi vitu ni kwamba kama tuna lengo la kupeleka fasihi mbele, lazima tuwekeze more than hela ya kumlipa printer na designer wa makava.
Yeah.
Na sisi wenyewe pia tuwekeze ndani yetu katika kujifanya tuishi uandishi.
Okay.
Hiyo ndio neno langu la mwisho.
Shukrani sana. Tutapata fursa nyingine bila shaka mbele ya safari kwa ajili ya kuja kabisa kutupa kwa undani hizi tabia na do's and don'ts nyingi za masuala ya uandishi wa vitabu.
Sawa. Exactly. Sawa sawa.
Nishukuru sana kwa muda huu wa Hussein Tuwa.
Asante sana. Asante sana.
Nikushukuru pia naye mwana Essence ambaye tumekuwa pamoja kwenye mahojiano haya. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, hadi siku nyingine tena, kwa heri.